E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuanze kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. E bana, Juma Lokole amenena jambo huku. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, kupitia zile Insta stories zake ameweza kuweka bwana ka ujumbe kafupi, lakini kana maana kubwa sana kuelekea kwa Zuchu Mama Sanula. Ehe. Sasa kuna video ambayo imeweza kusambaa Diamond akiwa pale South Africa, yani SA, akienda kuwatembelea watoto zake pale shuleni ambapo wanaposoma wakina Tiffah pamoja na kaka yake. Sasa ni miongoni mwa video ambayo watu wengi waliipenda, na hii ndio ambayo video imemfanya yeye mwenyewe Juma Lokole kuandika hichi kitu ambacho kimenifanya mimi mwenyewe tuje kupeana taarifa huko za mitandaoni. Juma Lokole anasema ya kwamba Zuchu ana bahati sana ya kuzaa na mtu kama Diamond kwa sababu anathamini kile kitu ambacho yuko nacho watoto zake, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao anajali sana watoto zake, licha ya Diamond watoto wake kupata kwa wanawake tofauti, lakini watoto wote wa Diamond linapofika swala la holiday wakikutana utazani wote wamezaliwa na mama mmoja. So Juma Lokole ana appreciate hichi ambacho Diamond amekifanya na kusema kwamba Zuchu ana bahati ya kuzaa na mtu kama Nasib Abdul Diamond kwa sababu anaelewa jukumu lake akiwa kama baba ambaye ana watoto katika sehemu tofauti kwa wanawake tofauti. Ikumbukwe Nasib Abdul Diamond Platnumz ana watoto takribani wanne, huyu wa sasa hivi kama watano, wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na kaka yake, lakini pia pale Kenya kwa Tanasha Donna, Naseeb Junior na mtoto, lakini pia hata hapo kwa Zuchu, nikimaanisha kwamba sio watano hawa ni wanne. So imekuwa ni kitu ambacho Diamond licha ya kuzaa sehemu tofauti tofauti watoto wake wanaonekana kupendana, kusimamia katika swala la malezi. So subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili uweze kupata taarifa zote za kibu.